Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah kwa hii muda chache tazungumzia kuhusu mwezi wa Dhulhijja. Na kama mjuavyo ndugu zangu katika imani, mwezi wa Dhulhijja na zile siku 10 za kwanza ni zile siku bora katika dunia. Hakuna siku bora kushinda hizo siku. Na leo inaweza kuangaliwa mwezi, ikionekana mwezi wa Dhulhijja, kesho inakuwa tarehe 1, na kama ikionekana itakuwa kesho kutwa. Kwa hiyo inaweza kuwa kesho Jumatatu au Jumanne, mwezi tukufu ya Dhulhijja. Na mwezi wa Dhulhijja ni mwezi ambayo ndani inapatikana haji. Kwa hiyo muda chache tutapitia baadhi ya nukat ya faida. Kwanza ndugu zangu katika imani, ni fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia mawasim tofauti tofauti. Hizi mawasim zinakuja ili mu'min afaidike nayo. Tumeweza Ramadhan, watu wanajitahidi katika ibada, ikiisha unafunga 6 Shawwal, ikiisha unakumbushwa kuingia Dhulhijja na kufunga, na watu wanaenda haji. Hizi mawasim inasaidia mu'min kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukifanya ibada mara moja usahau na kwa si nzuri, bali unafanya ibada unakaa unakumbushwa na ibada nyingine, ili tufungamane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni fadhila kwetu wanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika miongoni mwa mawasim ni mawasim ya Ashara Dhulhijja, siku 10 za kwanza mwezi wa Dhulhijja. Fadhila yake ni kubwa ndugu zangu, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amehapa katika Qur'an kuhusu hizi masiku, na Mwenyezi Mungu hawezi kuhapa isipokuwa kitu tukufu. Mwenyezi Mungu anasema wal fajri wa layalin ashr, anahapa na fajri, wal fajri wa layalin ashr, anahapa na hizi siku 10. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akihapa inamaanisha ni tukufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtukufu na hawezi kuhapa isipokuwa kitu tukufu. Na mufassirun, jamhur mufassirun wanasema inakusudia siku 10 ya Dhulhijja. Ibn Kathir ametaja katika tafsir, na kadhalika Mujahid na Ibn Abbas radhiallahu anhuma wanasema inakusudiwa hii siku 10 ya Dhulhijja. Kadhalika Mwenyezi Mungu ametaja katika aya akasema wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ayam ma'lumat. Ayam ma'lumat kadhalika jamhur mufassirun wanasema inakusudia hii siku 10 ya Dhulhijja, kama vile Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema, na kadhalika amenukulu hiyo Ibn Kathir katika tafsir ya Ibn Kathir. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi siku tukufu zitatukujia. Kwa hiyo Muislamu akisikia kitu kama hii anajitayarisha, anajiandaa kukaribisha. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala ma min ayamin al-amalu as-salih fihin ahabbu ila Allah min hadhihi ayyam al-ashr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hadithi imepokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema hakuna masiku amali njema mwanadamu anatenda Mwenyezi Mungu anapenda zaidi kushinda siku 10 ya Dhulhijja. Kwa mwaka mzima hakuna amali mwanadamu anatenda ambayo Allah anapendezwa zaidi nayo kushinda siku 10 hizi ya Dhulhijja. Hadithi sahihi katika Tirmidhi. Kadhalika imekuja hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin a'zam inda Allah, hakuna masiku tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu inda Allah subhanahu wala ahabba ilayhi al'amalu fihin min hadhihi ayyam al-ashr, Ibn Umar anataja hii hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna masiku tukufu na amali njema ambayo Mungu anapenda zaidi kushinda hizi masiku 10 ya Dhulhijja. Mtume akasema fa'akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zidisheni hizo masiku, fanya takbir Allahu akbar, na tahlil la ilaha illa Allah, na tahmid kusema alhamdulillah. Muzidishe zaidi hizo masiku zikiingia. Hizi ni katika adhkar ambayo Muislamu anafaa kuzidisha katika amal salih hizo masiku. Hadithi nyingine ya Jabir radhiallahu anhu anasema afdal ayamu dunia, siku tukufu katika dunia ama siku bora katika ulimwengu mzima ni hizi siku 10 ya Dhulhijja. Siku bora kushinda siku zote katika dunia hizi siku zinakuja, siku 10 ya Dhulhijja. Qala Ibn Hajar katika Fath, Ibn Hajar anasema katika Fath, anasema walladhi yadhhar anna sabab fi imtiyaz 10 Dhulhijja limakan ijtima' ummahat al-ibadat. Anasema kwa sababu gani imekuwa 10 Dhulhijja imekuwa tukufu kushinda masiku zingine? Kwa sababu imesanya ummahati ibadati, ibada tukufu tukufu yote imesanyika kwa hiyo siku. Akataja akasema wa huwa as-salah wa hiya as-salah was-siyam was-sadaqa wal-hajj wala ya'ti dhalika fi ghairihi, na hakuna miezi mingine ama masiku zingine inakujisanya amali kama hii. Kwa hiyo hizi ayam, ndugu zangu, hawezi pata ayam kama hii katika dunia. Imesanya swala inapatikana hapo, kufunga inapatikana kwa hizo masiku, kutoa sadaka inapatikana kwa hizo masiku, haji inapatikana katika hiyo masiku, kadhalika kusimama Arafa inapatikana katika hiyo masiku, na kadhalika ayamu nahar, kuchinja udhiya inapatikana katika hiyo masiku. Hawezi kuta katika dunia kwa masiku yote imekusanya ibada kama hizi. Kwa hiyo imekuwa ni ibada tukufu, siku tukufu kushinda masiku zote, tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukufu, na siku 10 ya mwisho ya Ramadhan inapatikana Lailatul Qadr, ni tukufu. Na maulama wamekhtalafiana siku 10 ya Ramadhan ya mwisho na siku 10 ya Dhulhijja gani afdal. Maulama wengine wanasema Dhulhijja ndo afdal, wengine wanasema siku 10 ya mwisho ya Ramadhan ndo afdal, sababu inapatikana Lailatul Qadr. Lakini mkuja tafasiri na Ibn Taymiyyah amechagua hiyo, anasema katika mchana siku 10 ya Dhulhijja ndio bora, katika usiku siku 10 ya mwisho ya Ramadhan ndio bora. Kwa hiyo amefanya tafasiri, amepanua, akaeleza, akasema kama ni mchana hizo 10 ya Dhulhijja ndio bora kushinda mchana zote za dunia, na kama ni usiku siku 10 ya mwisho ya Ramadhan ndio bora kushinda usiku zote za dunia. Wa yustahabu fi hadhihi al-ayyam, kitu gani inakuwa mustahabu hizi siku zikitukutia sisi na imefika, labda kesho inaweza kuanza ama kesho kutwa. Ikifika Muislamu anatakana afanye nini? Awalan at-tawbatu sadiqa, mtu afanye toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote tunakosea, kila mtu kuna taksir, kuna upungufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu toba ya sadiq ya kweli, atujalie ibada kama hizi kwa kheri kwetu. Ya pili, al-azm wal-jad ala iqtinam hadhihi al-ayyam, mtu achukue azma, yani achukue azma na afanye ijtihadi zaidi. Hizi masiku isimpite bure, uamue wewe mwenyewe. Hizi siku zinakuja, tutakuta mwezi wa Ramadhan Waislamu wengi wanajitayarisha, wanajua siku 10 ya mwisho wanafanya itikafu, wengine wanalala msikitini, wanasali tarawih, wanasali tahajjud, kwa sababu ya siku 10 ya mwisho. Na hii siku ya Dhulhijja watu wanasahau, Waislamu wengi wanasahau. Kwa hiyo mtu ajitahidi aseme hizi siku 10 wacha nijitahidi katika ibada. Nyingine ndugu zangu, kitu ambacho inapatikana zaidi as-sala. Sala ni katika ibada na tunalazimiwa kuswali zaidi sala za faridha kwa jamaa na sala za nafila za sunna, na ziko nyingi sala za sunna. Tujitahidi hizo masiku bora katika dunia. Ukiswali ibada moja unaandikiwa thawabu nyingi. Kwa hiyo sala za sunna za qablia, baadia, salatu duha, qiyamul layl, Hizi swala tujitahidi. Kadhalika asiyam, na asiyam inaingia bidukhuli katika umumu ya amalu salih, inaingia kufunga. Yule mtu anaweza kufunga ajitahidi kwa kadri anaweza, funga siku yote moja moja, Alhamisi, Jumatatu, na kama hawezi yote hiyo afunge siku ya Arafa tarehe 9 ambayo Waislamu watasimama katika uwanja wa Arafa kwa haji, na thawabu yake unasamehewa dhambi ya mwaka mbili, dhambi ya mwaka iliyopita na inakuja. Kwa hiyo kufunga siku moja ya Arafa thawabu yake ni kubwa, ndugu zangu. Ya tatu, atakbir wa tahlil wa tahmid, tuzidishe kufanya adhkar, takbir kusema Allahu akbar, Allahu akbar zaidi kwa hizo masiku, na tahlil la ilaha illa Allah, la ilaha illa zaidi, alhamdulillah, alhamdulillah zaidi, na adhkar zingine Muislamu azidishe. Kadhalika kufunga somo ya Arafa tumeitaja kwa hadithi, Mtume anasema ahtasibu Allah an yukaffira sana allati qablahu wallati ba'dahu, rawahu Muslim. Mtume anasema natarajia kwa Mwenyezi Mungu kufunga siku moja unasamehewa madhambi ya mwaka iliyotangulia na mwaka inayokuja. Kadhalika ndugu zangu, alistighfar, Muislamu azidishe kufanya istighfar, qira'atul Qur'an, asome Qur'an kwa wingi, as-sadaqa, kutoa sadaqa zaidi tuzidishe, silatul arham, kuunganisha family na jamaa. Kuna watu wanasahau familia yao, wazazi wao, kuwa pamoja na karibu na kuwajulia hali. Na mwisho wa dua, kuomba dua zaidi ndugu zangu, kwa nafsi yako na Uislamu kwa ujumla. Nikimalizia vitu ambazo Muislamu anatakana kujiepusha kwa hizi masiku, awalan asdiqasu, Muislamu akae mbali na marafiki waovu, marafiki ambao hawakuzungumzii isipokuwa uovu. Tafuta rafiki mzuri anakukumbusha sala, anakukumbusha mambo ya kheri, kuwa rafiki yako. Ama rafiki waovu watakuharibia. Kadhalika alghafla, Muislamu akuwe mbali na ghafla, kughafilika. Mtu anaghafilika na mambo yake ya akhira, anashughulikia dunia tu na anasahau akhira. Hiyo ni makosa. Muislamu atakane kuwa hivyo. Idhaa alawqat, kadhalika kuharibu wakati, almaasi, kujiepusha almaasi aina yote. Sasa tuko katika akhir zaman, maasi kwa mbele yetu nyingi. Tujitahidi macho yetu siangalie isipokuwa halali, masikio yako isisikie isipokuwa halali, usizungumze isipokuwa kitu ya sawa, na usifanye isipokuwa kitu ya halali. Sasa haramu imekuwa kila sehemu. Allah tupatie salama. Kwa hiyo Muislamu anatakana ajiepushe. Kadhalika tujiepushe na shirki ambayo ni dhambi kubwa, na bid'a na uzushi ambayo watu wameongeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho nikimalizia, ndugu zangu, kwa wale ambao wanataka kuchinja udhiya, ni sunna kujiepusha kukata kucha na kukata nywele kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 9. Hiyo ni sunna. Kwa hiyo yule yuko na nia anataka kuchinja, basi asikate kucha. Kama unataka kukata, kata leo kabla maghrib hajafika. Kata kucha yako, kata nywele yako, usikate kesho. Kama kesho ni tarehe 1 Dhulhijja na unataka kufunga na unataka kuchinja. Ama kama yule hataki kuchinja, haina shida. Kwa sababu gani? Tunajifananisha na wale kwa haji, mahujaji kwa haji, kwa mahdhurat al-ihram, au punguzi nywele ama kate kucha mpaka haji ishe na zile mahadharati zingine. Kwa hiyo yote ambaye anataka kuchinja, na ni bora kuchinja, hiyo mtu yuko na uwezo, mtu yuko na uwezo asiwache. Hii ni sunna, Mtume alisisitiza zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza kununua mbuzi ajaribu kufanya hivyo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.